هدانا لهذا ما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. وإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نكون من عذاب النار. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia kheri kipenzi chake na kipenzi chetu mwokozi wa umma sallallahu alaihi wasallam. Ama ni mengi ya kuzungumza, lakini muda hautoshi. Magharibi siku hizi inaingia mapema sana, na robo tu ndio magharibi. Kwa hiyo mimi nakumbusha kitu kimoja, nakumbusha ibada, nakumbusha ibada. Swala zetu wanawake ziko vibaya sana, swala zetu zina nyakati. Mwenyezi Mungu swala kaiweka kwa wakati. Nafikiri imo aya inazungumza hili kitu na sote tunaijua. Swala inaswaliwa kwa wakati uliopangiwa na nukuu. Kwa hivyo swala zetu zina tabu, na swala ndio kitu cha kwanza kitakachokwenda kufanyia hesabu. Wewe fanya utakayo, yamalize yote, wewe wanga, wewe ruka, wewe paa na ungo, lakini kitu cha kwanza ni swala. Kitu cha kwanza ni swala. Uwe umependeza kwa watu wote, uwe umependeza kwa mambo yote, uwe wafanyaje kila unachojipamba nacho duniani na akhera, lakini kwenye daftari lako kitu cha kwanza kitaangaliwa swala. Mama zangu, wapenzi wangu, swala zetu zina matatizo. Halafu kuna swala moja inaitwa swala wusta, swala ya katikati ya alasiri. Watu wamekaa waangalia tu video, wamekaa kikundi nini mpaka alasiri inapita. Swala ya alasiri ikikupita, hata ukiikidhi unapoteza muda wako, hata kama utakidhi, kama hukukidhi kwa dharura ambazo zinatakiwa, kwa kusahau, kwa kupotewa na akili, kwa kulala, kwa mradi namna hii. Lakini jambo jingine, dharura yoyote nyingine, kwa kugonjwa vile vile, ukiwa unaumwa labda, hizo ni dharura ambazo zimo, lakini dharura nyingine yoyote huna maneno. Utakaa hapo umekaa, basi someni, soma maulidi. Maulidi hayakuombei wewe kama uswali. Mtume mwenyewe anakuambia kwamba wewe nisaidie ili uwe na mimi peponi, nisaidie kwa kuswali. Hili mimi nalisisitiza sana, na usia nafsi yangu na kuwahusia na nyinyi. Hata hala swalatu wusta, swala ya katikati imewekwa peke yake pamoja na ndugu yake. Watu wakienda huko miji ya watu safari, unachanganya adhuhuri na alasiri, unaona. Lakini kwa kuwepo kweli, kuwepo mahali popote popote utakapokuwepo, hakuna msamaha wa kufanya alasiri, kwa sababu imewekwa alasiri kwamba ni mgawanyo, ni kitu ambacho wanapeana zamu malaika wanaoingia na wanaotoka. Hawakitoka wanaulizwa na Mwenyezi Mungu, mmewaachaje viumbe wangu? Wale wakiingia wanaambiwa mmeulizaje? Sasa hii haina njia, jina lako kama halikuingia bila dharura, hata ukiingizi bwana utapoteza muda wako, kwa sababu wale walioondoka ndio wataondoka na jina lako. Alafu uzuri wenyewe, wewe unafanya makutano na Allah mara tano kwa siku, anapenda kuzungumza na wewe mara tano kwa siku. Ukisema wajjahtu wajhiya lilladhi fatara.
Samawati na uelekeze uso wako na Mwenyezi Mungu anakuangalia wewe. Hivi wewe utakuwa na kazi gani kubwa ambayo wewe kufanya makutano na Allah wako? Naona muda utatusonga, au sio? Unaona mashehe wangu wameniambia maneno mazuri ni yale yanasemwa madogo na watafsiri mashehe wangu na mashehe wangu wamesoma. Kwa hiyo jamani, naona hiyo inatosha. Ifanyeni kazi, ifanyeni kazi, ifanyeni kazi. Tunakumbushana jambo la muhimu ambalo ndilo litakalotupa kuanzia kaburini mpaka siku ya Kiyama. Kitakachoangaliwa ni swala kwanza. Wa ila hadha yaqif. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Yaa Salaam TV.